Nimeona listi ya wasanii kutokea bara la Afrika ambao wamepata wasikilizaji wengi sana kwenye
Yeah.
Oh yeah.
ngoma zao kule USA.
Na okay.
Oh yeah.
Yaani ni listi ya wasanii wenyewe kazi zao zimesikilizwa sana kwenye mwezi huu hapa na uliopita.
Kwenye mwezi huu hapa, okay.
Yeah. So wasanii ambao wameongoza hiyo listi, nianzie chini au juu?
Anzia chini.
Okay, naanzia na nafasi ya 14 yuko CK ambaye amepata zaidi ya wasikilizaji 141,000. Namba 13 ni Odumodu Black,
No yeah.
Ah, hiyo ni watu waliosikiliza sana Marekani.
Masifa.
Marekani. Yaani wasanii wa Afrika ambao wamesikilizwa sana Marekani
Man.
Mwezi
Mwezi huu hapa.
mwezi huu hapa.
wa tano.
Yeah.
Odumodu. Ah.
Odumodu nafasi ya 13 amepata wasikilizaji 281,000.
Yeah.
12 yuko Victon.
Victor yeah.
Oh yeah,
Mzee wa Soweto.
He deserve.
331,000.
Yeah.
Nafasi ya 11 yuko Mwamba Omah Lay amepata wasikilizaji 348,000. Alafu nafasi ya 10 sasa yuko Fireboy pale na amepata wasikilizaji 360. Lakini kwa nafasi ya 9 yuko Asake.
Yeah.
Yeah, na wasikilizaji 373,000. Nafasi ya 8 yuko Molly mwanadada amepata wasikilizaji 376,000. Nafasi ya 7 yuko Burna Boy na wasikilizaji 412,000.
Yeah.
Nafasi ya 6 yuko Rema na wasikilizaji 727,027. Nafasi ya 5 yuko Ayra Starr na wasikilizaji amepata wasikilizaji 879,000. Nafasi ya 4 yuko Wizkid amepata wasikilizaji 914,000. Nafasi ya 3 sasa yuko mwanao anaitwa Tyla amepata wasikilizaji 1,000,006.
Yeah. Nafasi ya ngapi?
Ya 3.
I thought ni namba 1. Kumbe kuna wengine juu.
Hebu bunia hapo juu yuko nani sasa?
Hapo Tems yupo.
Okay. Bado mmoja, maana amebaki nafasi mbili tu.
Okay, Tems.
Oh yeah?
Kaya Nakamura.
Okay. Nafasi ya 3 ambapo yupo Tyla na wasikilizaji 1,000,006.
Yeah.
Nafasi ya pili yuko Davido na wasikilizaji 1,062,000.
Okay.
Alafu kwa upande wa nafasi ya kwanza yuko Tems na wasikilizaji 2,024,000.
Tems.
So unaona Marekani ni wasanii gani na ngoma gani wanazisikiliza?
You know, ile ukiangalia list nzima 90% ni wa Nigeria au 99 kabisa tuseme.
Yeah. Yeah, ama ni wachache sana ambao watoki Nigeria hapa.
And kwa takwimu hizo ni ngumu sana kuja kumwelewesha Marekani kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa kuliko Odumodu Black. Wanashangaa how?
It's real man. Au ni mkubwa kuliko CK.
Yaani unamuelezaje yani kwamba huyu jamani mkubwa hapa yani Afrika ni giant kwa sababu as we say na tunaendelea kusemaga kwamba ukitoboa Marekani, ukitoboa soko la Marekani, umetoboa mainstream.
Yeah.
So
Oh yeah.
Yeah.
mimi nafikiri ni time pia sasa ya wasanii pia kutoka Tanzania tulenge soko la Marekani, yani tufocus nao kabisa, tuamue kabisa bwana, hawa na sisi perpendicular.
Watu.
Oh yeah, oh yeah. Sorry. Sorry, tuendelee.
Oh yeah?
Ila Chali bado bana hajafollow mtu yoyote.
Timaya Kinyamwezi
Lakini mimi nahisi alifollow afu akaja akanfollow.
hajai follow tu since hiyo kipindi nakwambia kazi anatoa kazi na Kiba ni miaka 5 inapita nyuma, hata 6 alikuwa hajafollow mtu.
Guys, hiyo ni confidence ya hali ya juu sana.
Akujikubali tu kwamba yo mimi nafanya kitu kizuri, so
Sasa mimi nikifanya kazi na wewe alafu hujanifollow mimi nakuangalia ujue.
why sasa si kila mtu sema maamuzi yake. Mimi nataka nione watu
Hakuna ile Timaya huyo hapa akafanya zake kazi labda hata na Biba au Chris. Sasa hata Chris Brown amekufollow hujamfollow.
unajua mfano Wizkid ka follow watu, lakini Wizkid haifanya kazi na Justin Bieber na hajamfollow mpaka leo.
You see?
Basi tu kwamba mimi naangalia nini kwa yeah.
Sio kwamba kumfollow mtu ni mchongo. Hapana, maana mtu ukihitaji kuangalia kazi zake unaweza kusearch jina lake na ukaona na ukamfuatilia vile vile. Lakini tu kuna kanamna unajua mtu akiwa amekufollow
Ila at least ile respect fulani kwamba
Alikiba amefollow watatu.
asema naye ana hiyo miemko.
Na hawa watatu siwezi kuwataja kwa sababu za kibiashara.
Usikute wamenani bahati mbaya.
Hamna, hata sio watu.
Wakuta ni biashara.
Ah, sio watu.
Ni biashara zake hizo.
Ah, okay.
Ni confidence. I love the confidence by the way.
Yeah.
Diamond Platnumz.
Ah, akafollow watu wengi Mnyamwezi.
Diamond amenifollow hadi mimi, Diamond amenifollow hadi Modo. Nani?
Niliona interview moja ya Drake. Drake unajua amefollow watu zaidi ya 3,000.
Sasa anayemuinterview tu mmoja anauliza, watu 3,000. Yeye mwenyewe anashangaa watu 3,000 walikuwa hawajui. Ndio aka watu 3,000.
Kwamba ni wengi.
Wewe unafollow watu 3,000, huo ni ushiriki.
Ah, si wewe ukikutana mwanao unamfollow.
Diamond amefollow watu 1773.
Watu asa wana 3,000, assume tu wana 1,000.
Ukikutana mwanao unamfollow.
Wewe name una wana 1,000.
Mimi nimefollow watu 4820.
Umeenda sehemu umepiga interview. Oh, you see?
Mimi nimefollow watu 4,000.
It's okay.
Watu mimi naamini kuna watu
Yeah.
Na
tu mwafollow lakini hujawahi kuona kitu chao chochote.
yeah, ni wengine ni mashabiki tu.
And you don't remember.